Nayempigia simu mtoto wa kike, shabiki yetu shakiki sana,
Naam,
tumvutie.
hebu mpigie simu tusikie anasemaje.
Hello.
Peggy,
Yeah.
mambo vipi?
Poa.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupiga simu kutoka Radio 47.
Oh, niko poa.
Unaendelea aje? Tumekupigia simu kwa sababu tumeona meseji yako.
Ah, okay, sawa.
So unasema uko na hii si ya kusahau.
Ah, niko na hisi ya kusahau noma sana.
Lete mama.
Tupe tufe mama.
Alafu kabla utupatie hii si ya kusahau, hii Peggy yako inaandikwaje?
Mm. Peggy.
O Peggy.
Yeah.
Ah, okay.
Oh, hii analikuwa dhani ni pedi.
Vile tu huwa ninaiandika hapo.
Ah.
Ah, toka maeneo gani mami?
Ah. Okay, right now niko Kisumu County, Obambo.
Obambo area.
Obambo.
Inyakure.
Mm. Anyakano Wang'aya.
Nyakano wang'aya. Ng'eni anaja kano kolwa kanyo. Ing'e Orongo.
Oh, no, not really.
Mama tulia.
Ah, Nyamasaria.
Okay, ukang'e Kano maber.
Oh.
Tulia mama, bila na kutumia kuanikie kwenye nguo kama Peggy.
Mbaruk, hey.
I love you too, Peggy.
Huyu ana wivu huyu.
Haya, haya, haya.
Ehe.
Haya, mko ready?
Tuko ready, tupe mama.
There's a time.
Mm.
Mm.
Okay, I was going through a lot. Okay, hata sahii sijakuwa poa but naweza sema I'm at least.
Mm.
Mm.
Okay, tulikuwa tumekutana na buda watoi, tuka break up, so ni mimi nilikuwa na watoi.
Mhm. Mhm.
So kwa niko na watoi then nilikuwa nafundisha kwa private school. Then I wasn't being paid much.
Mm.
First born wangu by then alikuwaga form 2 hapo St. Teresa's Boys, but luckily akapata full scholarship akapelekwa Aquinas.
Mhm.
So second born tu ndio alikuwaga amefanya KCPE. So mtoi kufika tu hivyo amefanya KCPE ndio hiyo nafungiwa hao.
Eh.
Then nilikuwa na Princess. Princess alikuwa bado ni kadogo, I think ndio alikuwa 2 years hapo.
Mhm.
So nikakaa tu hapo kwa mlango nikashindwa sasa nitadu. So my son namwambia aki si mwende tu kwa budeni, mi nikifigure out mali naweza enda na kenye naweza fanya.
Mhm.
And then he's like hapana mam, mi si tunakufa na wewe.
Mhm.
Ati kwenye unaenda ndio tunaenda. So nikakumbuka kuna besti yangu mwingine tunakuaga na yeye church. Mi ni Mkatho.
Mm.
So nikamcall, kumcall akaniambia ah, ni sawa unaweza kama na watoi ni mchali. Then kuna vile alikuwaga ananikatia but nikamshow zile stress niko nazo hata siwezi fikiria hizo story.
Mm.
So tukaenda kwake, kwenda kwake okay, hiyo night juu alikuwa naona niko na stress mob, akalala na my son kwa bed yake, ilikuwa single room, akalala na my son, then mi nikalala na my daughter kwa kiti.
Mhm. Naam.
Mm.
Sasa kuanzia sasa the third day akanitumia message, ananitumia message ananishow ati kuanzia leo sasa
Mhm.
Mm.
itabidi tuwe tunadozi na wewe kwa bed.
Mhm.
Nikamuuliza aje, na niko na watu hii hapa, mtoi wangu unaona second born amedu tu KCPE na anaelewa hizi vitu.
Mhm.
Mm.
Akaniambia ati kama huwezi basi utoke kwangu, ujipange utoke kwangu.
Jipange. Mhm.
Simi kadhani huyu msee ana joke. Ah, tukakaa kufika usiku sasa, si nishapika yeye, si my son alikuwa anajonga hiyo lala kwa bed, mi nalala na Princess kwa kiti. Si my son akaenda tu kwa bed kulala na huyu msee. Kufika usiku ananitumia message ati hebu ruka huku kuje kwa bed.
Mhm.
Namuuliza aje, are you even normal?
Mhm.
Akaniambia ati kama huwezi jue, this is your last night kwa hii hao, kuanzia kesho ujipange.
Da. Da.
Ai, mi nikajua tu bado ana joke. Aya, sasa si tukadoza amejaa asubuhi akanitumia message kitu 4 akaniambia tikifika 5 utoke kwa hii hao na watoi, nikitoka nikienda job siwaachi.
Eh.
Mhm.
Wa kufika 5 vile alikuwa anachomoka, simta akaniamsha, akaamsha my son huko kwa bed, anamwambia tokeni tokeni. Mi pia akaniamsha na Princess, akaniambia ati hebu tokeni tokeni. Nikamwambia saa kinaenda wapi? Akaniambia sitaki kujua, tumejifanya kichwa.
Mhm.
Ah, imagine alitutoa nje na watoi.
Wa?
Mi nikatoka na saa hiyo ni 5, alafu najua tu vile Nairobi kuna kwanga baridi.
Mm.
Mi nikakaa tu hapo kwa gate juu sasa saa hiyo 5 tunaenda wapi? And then pia haikuwa safe.
Mhm.
Mi nikajikalisha tu hapo. So vile tumekaa hapo, kuna msee pia alikuwa anapita around 6:30 hapo. Ai, msee akakuja akanisalimia akaniambia, "Eh, mama, nilikupita hapa nikienda shop, ni nini mko hapa?"
Mhm.
Mimi nikamuexplain, akaniambia ati, "Ai, kwani kuna watu wanaweza kuwa this wicked?"
Naam.
Mm.
Akaniambia ati, "Okay, I don't have much but wacha tu niende nikuache hapo kwa hao yangu, niende nitafute ka kitu juu rudi home saa ya lunch nitawaletea anything."
Mhm.
Akaenda akatuacha huko kwake kwa hao, tukakaa. So kukaa, akarudi lunch time akaniletea waru ya 50 bob, akaniambia ati that's the only thing ninge get.
Naam.
Mm.
Sasa hapo so kumbe na yeye pia alikuwa anaishi na brother yake kwa hiyo plot. Brother yake naye alikuwa na doing night shift.
Mhm.
Brother yake kupitia asubuhi sasa anaishia kwake, anaona mlango iko wazi, anashinda, eh, kwani bro hajaishia job ama ni nini?
Mhm.
Kuja kugonga na tupata. Sasa yeye akafikiria ati brother yake amemarry.
Mhm.
Akaniuliza ati, eh, shemeji ni aje? Nikamwambia, eh, shemeji, kwani tunajuana?
Mm.
Mm.
Then it's like, "Sio hapa mali huko ni kwa brother yangu na juu nimekupata hapa na pia uko na watoto, I can only imagine that wewe ni shemeji yangu."
Mm.
Mm.
Nikamexplainia, akaniambia hakuna kitu kama hiyo, hakuna ati Nairobi vile watu ni majambazi, hakuna mtu anaweza kukupata tu kwa barabara na akuchukue na kuja kuache kwa nyumba yake.
Mhm.
Sasa hapo wakaanza kuniweka pressure tio Marika na brother yetu alikuwa Mkisii. Nikasema wa mimi hapana. Nikajipanga, nikaongea na kuzo yangu, nikaishia kwake na watu wengi.
So to cut the long story short, ikakuwaje?
Hey, lakini umekapitia sana.
So mzee juzi juzi napata amefungua akaunti ingine FB, akanitumia message akipigia, hebu niachie namba yako nikutafute.
Huyo wa kwanza mwenye alikufukuza.
Nikashindwa. Eh, huyo mwenye anitoanga nje na watoi.
The audacity, the audacity.
Sasa si mimi nikaacha tu namba.
Ehe.
Kuacha namba, then later on majioni ananicall. So mi sikuwa najua ni yeye. So ananishow ati, "Oh, Pegia, tunajua ati vitu zangu haziendi sawa na kenye nilikufanyanga nimekaa tu chini nikafikiria ni kenye nilifanya. So naomba unisamee ndio at least vitu zangu zianze kwenda sawa."
Mm.
So hiyo day wazee hata hatukuwa na dish na watu. Nikamwambia, eh, mi sina noma, nilishakuachia bataki si unirushie kwa hata kasoni bai dishi ya watu.
Mm.
Ati nakurushia punch. Hadi sahii akaenda na kanichapa block tena.
Mpaka leo nasubiri punch.
Imagine.
But at least sahii kidogo umesettle, eh?
Okay, siko poa, siko poa, okay, siko poa.
Lakini sio kama hiyo time.
Mm.
Okay, sio kama hiyo time,
Mm.
Mm.
but challenges hazijaisha.
Namba ni N07 42
42.
18.
18. Nimekutumia 50 bob.
Nawapenda sana na
Ah, ni sisi.
Asante.
msomange vitu zangu, Alafu Mbaruk wewe
Aushindi venye sisi tunakupenda.
Hey.
wachange kutetesha bili hivyo saa zote. Saa zingine wewe ni
Imagine, hebu mwambie ananioneaga
Peggy.
mpaka saa ingine
huyu.
Ngoja Peggy.
najuanga naileta, eh?
Unataka kuokota ama utaki?
Nataka maokoto Mbaruk, nitaokota.
Sipendi, sipendi kushautiwa. Utaokota mama.
Thank you guys.
Bosi wangu si imekamilika.
Ah, ndugu yangu, hakuna deni, hatudaiani. Kama haujatosheka jamani, itisha refund.
Bwana, mi kama kawaida wanaita Bili Mia, ukipenda Yasmini ya Madada. Monday, same time, same place, same station, same frequency, papa hapa, au sio?
Yani mimi ni Mbaruk Mwalimu, ukipenda Fazama the Storyteller. Adios.
Ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe, si ya kusahau. Hii si ya kusahau.